Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
I think you have to be disappointed as a coach, because I think every coach comes to try and win. We had the game in the first half, and I think Rayon came back very strongly in the second half and equalized the two goals. But for us, I think we've played, this is the third match in 6 days. So I think the players were a bit tired, and that's maybe why they had to come back in the second half.
Zico, hii ni mechi ya pili dhidi ya Rayon Sports ambao mna acha ushindi ama uongozi, mwishowe mna draw. Je, ni labda jambo la concern kwamba Rayon bado watakuja kule jijini Nairobi kwa kuleta hangaiko?
Hata hapana, hatuna wasiwasi kwa sababu hizi mechi mbili ni tofauti. Hii ni CECAFA na ile ingine ni Confederation Cup. Naona sasa wamebadilisha coach, but pia sisi tumebadilisha wachezaji, hata ingawaje leo tumechezesha wachezaji wale si wageni, tuna wachezaji wageni wengine na pia kuna wengine wetu wamepumzika. Kwa hivyo hii mechi na ile ingine ya Confederation ni vitu mbili tofauti kabisa.
Unaonaje labda kutokuwepo kwa Meddie Kagere inawezekana ikawa ni sababu mojawapo ambayo imewaathiri kwenye kikosi chako kushindwa kupata ushindi leo?
Tumefunga bao mbili. Nafikiri kama Meddie angekuwa defender then ungeniuliza swali kama hiyo, but tumefunga bao mbili. Na Meddie alikuwa tukicheza na Rayon kule Rwanda, hakufunga, hatukufunga, tulitoka 0-0. Kwa hivyo hiyo ni swali haina umuhimu kwangu nafikiri.
Mechi yenu ya pili ni dhidi ya Rivière kutoka Burundi. Labda matarajio ni gani kwenye mechi ya pili, tutarajie nini?
Nafikiri tutakuwa tumepumzika ya kutosha kwa sababu kama mnaelewa tulicheza Jumapili, on Friday tulikuwa na mechi ya league match, tukasafiri kutoka Kisumu mpaka Dar es Salaam direct, tulifika saa 9. Nafikiri hatukuwa tumepumzika kutosha. Kwa hivyo tukija kucheza na timu ya Burundi tutakuwa tumepumzika kutosha na tutaweza kutoka kupata matokeo mema.